Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Stella Manyanya afungua rasmi maonesho ya 4 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania leo jijini Dar es Salaam.
Nizidi kuwaomba wawekezaji, Tanzania ni mahali pazuri pa kujenga viwanda. Tanzania kuna fursa ya malighafi nyingi. Tanzania kuna walaji wa kutosha, kwa sababu tunao wanadamu, yaani wananchi takriban milioni 55 kwa hali tulionayo sasa. Kwa hiyo kuna soko kubwa la bidhaa zao. Niwaombe waje wawekeze Tanzania. Tanzania tayari ilishatambua na kufahamu nini mazingira wezeshi kwa mfanyabiashara au kwa mwekezaji katika viwanda, nini kifanyike. Kwa hiyo ilishachukua jukumu la kuweka miundombinu wezeshi kwa kuhakikisha kwamba umeme unapatikana bila kukatika katika wala kuwa na upungufu kiasi cha kufanya mgao wa umeme. Ndio maana sasa hivi tunajenga lile umeme ule wa pale Rufiji kwa jina maarufu la Mwalimu Nyerere, takriban megawati 2115. Lakini vile vile kuna umeme ambao umeongezwa pale Kinyerezi katika kipindi hiki, na huo wote utaendelea kuchangia kwenye umeme tuliokuwa nao wa takriban megawati 1600, na hivi kufanya kwamba nchi yetu kuwa na umeme wa kutosha. Lakini pia tumechukua hatua ya kusambaza umeme katika vijiji vyote kule ambapo malighafi zinapatikana. Kwa hiyo kiwanda kinaweza kikaanzishwa popote pale. Hii ni hatua kubwa sana ambayo serikali imeamua kuifanya. Kwa hiyo kimsingi imeendelea kujenga mazingira wezeshi, lakini pia kuondoa mikanganyiko ya kodi, mikanganyiko ya taasisi za udhibiti kwa kuhakikisha kwamba inapunguza kodi. Mpaka sasa kodi takriban 168 zimeondolewa kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi kwetu sisi tunaoshiriki katika ujenzi huu wa viwanda pamoja na biashara zake. Tumeona kwamba kazi ambazo zilikuwa zinafanyika na TFDA na TBS zilikuwa zinagongana. Kwa mfano katika upimaji wa chakula, sasa kazi zote zitafanywa na TBS na TMDA badala ya TFDA. Sasa itakuwa inahusika na masuala yanayohusu madawa pamoja na vifaa tiba. Kwa hiyo hakuna mchanganyiko tena. Lakini vile vile tumeendelea kuhamasisha watumishi wetu kuwa na nidhamu katika kufanya kazi zao pale wanapowapitia, kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao ipasavyo. Na mamlaka nyingine zikiwemo FCC na nyingine zote zinazohusika na ukaguzi kuzingatia kwamba bidhaa zinazoingia nchini zinakuwa ni bidhaa halisi ambazo haziji kuua soko la bidhaa za ndani. Hayo yote sasa hivi yanawezekana na yamefanyika vizuri sana kutokana na ushirikiano ambao umekuwa mkiutoa, kutoa taarifa ili kuweza kudhibiti biashara kama hizo.
Tunataka kuthibitishia umma wa Tanzania na dunia kwamba tumethubutu na tumeweza kujenga viwanda. Naomba tumshukuru Mungu na tujipongeze kwa kuwezesha taifa letu kuwa taifa la viwanda. Maonyesho haya yameambatana na matukio mbalimbali. Moja ya kuwa kubwa jana katika historia ya mkoa wa Dar es Salaam, mawaziri 12 waliweza kukutana na wenye viwanda na wawekezaji wapatao 1000 na TanTrade ilipewa heshima ya kuwa mwenyeji. Kikao hicho kilikuwa kizuri sana cha mashauriano na changamoto zilijadiliwa na mikakati ikapangwa, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali ya awamu ya tano iko karibu sana na wenye viwanda na iko tayari kuwasaidia wenye viwanda kutatua changamoto zao. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali.